Tambua baba ya kwamba ni kiongozi anayetambua kina mama na ni kiongozi anayetambua wachache na wale waliotengwa. Na ni wakati baba aliponiona katika harakati zangu za siasa, akamwambia mheshimiwa aliyekuwa kule Likoni wakati huo ya kwamba tumteue Mheshimiwa Mishi kama MCA ama kansela katika Mombasa County. Basi mheshimiwa yule alifanya hiana na hakukubali, akapeleka jina la kijana. Jambo hilo lilimkasirisha sana baba. Na wakati huo Mheshimiwa Mudavadi alikuwa waziri wa Local Authority. Basi baba pamoja na Cabinet Secretary Joho na Mheshimiwa Mudavadi walikaa wakazungumza, wakasema hatuwezi kumpoteza huyu msichana, lazima tumwangalie. Baba nominated me, nikawa kansela katika kaunti ya Kwale. Na kutoka hapo baba alinijenga kisiasa, tuliendelea na harakati za siasa. Wakati wa mambo ya chungwa na ndizi, sisi ni wale tulikuwa pale Caltex Likoni, karibu tuuawe na marisasi na mambo yaliyokuwa pale. Lakini baada ya hapo tukawa na katiba mpya ambayo nitamkumbuka sana baba na hii katiba, kwa sababu alitupatia nafasi sisi kama kina mama tuingie katika uongozi. Niliingia kwenye kinyang'anyiro na wakati wa nomination ya Mombasa County, wakati huo Janet Ongera alikuwa ED wa chama chetu, nikawa nimeshinda, media wakawa wamenitangaza, lakini baadaye kukawa na watu wanafanya ukorofi ama filifinyange kunipokonya tikiti yangu. Baba alitoa sauti moja tu, akauliza returning officer, nani ameshinda uchaguzi wa chama Mombasa County? Akaambiwa na returning officer ni Mishi Mboko. Akasema, na kwa nini hujampatia tiketi yake? Mnamzungusha leo jana, watu wote wamepatiwa, lakini yeye mpaka leo hajapatiwa. Na wapatie jisaji moja, Mishi apatiwe tikiti yake. Kweli mimi niliita watu wangu na tukafika pale, na mimi returning officer akaomba msamaha, nikapatiwa tiketi yangu upande ya ODM kusimamia women representative. If it was not Baba, maybe I could not be the first women representative for Mombasa County. Alitoa sauti na akasema, bwana nani alishinda? Na kwa nini imetangaza? Na kwa nini hajapatiwa tiketi yake? Nataka niseme tiketi yake apatiwe ushindi wake mara moja. Na nilipata ushindi wangu. I cried for joy and I said, this man ni mtu ambaye hapendi dhulma na ni mtu ambaye anajua wanyonge na anajua kina mama. Also baba aliensure ya kwamba kina mama tumeingia katika uongozi. Wakati alisema direct nomination ya wale kina mama ambao wamepitisha 50% katika ile popularity katika ile sehemu. That is why we have kina mama wengi katika single constituency from our ODM. Baba alipenda kina mama sana. Baba alipenda vijana. Baba alipenda minority and the marginalized. I hope whoever is going to take that shoe of Baba is not going to isolate people like us who are marginalized and we are minority. And that is why today we have CS Ali Hassan Joho. It is Baba loves Kenya. We need the unity and we need the unity. Kabisa kabisa, asanteni Baba all the way, inshallah ukapokee pema penye waja wema.